Yes, bwana, kama kawa Tizo leo, Tizo Media aka Mbeya nambari moja kama kawaida, kuna mwanangu Captain Nyota TV, tuko ndani ya Safa ya hoteli bwana. Hapa tulikuwa tumefanyika kongamano zima la naweza sema ni search for common ground sio bwana, lakini unajua ni vitu vingi vinafanyika hapa ndani, na bahati nzuri bwana tumepatana na msanii Ohmslaw Montana. Yaani mwana fulani hivi amazing sana kwa flow za hip hop bwana, poetry, yani everything. Inakuwaje bro?
Fresh sana, nashukuru.
Kama kawaida.
Kama kalambwanda.
Gang gang.
It's a gang gang season.
Bwana.
Yeah.
Labda maybe Ohmslaw, kwa brief tu, labda maybe kwa nini tumekuwa hapo siku ya leo? Tumekuona mahali kama unajua sio shughuli kama hizi sio rahisi, lakini leo tumekuona pande hizi. Labda nini kinaendelea leo?
Mwanzo kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Ohmslaw Montana. I'm an artist, born and raised in Mombasa, and the most important thing ambayo imefanya mpaka mimi mwenyewe niko hapa ni because I'm an artist and tunaongelea kuhusu mambo na TF, no, GBV, gender based violence. Na TG, watu wanauliza TF ni nini? Ni unatumia technology facilitated gender based violence. Ushaona? And right now, for real, a lot of cases zina happen. Mtoto wa kike pale anapigwa sana, ushaona, and maybe anakuwa manipulated, na maybe na boyfriend wake, ama boyfriend wake anakuwa manipulated na the female side in terms of technology, ushaona. And tumesikia kesi nyingi sana ambao tunaona nudes zinatoka kwenye mitandao, and right now kila mtu ako kwenye mitandao, everything is on mitandao. Wakati mnafanya mapenzi mnachukua video, alafu mnadhani kama mtakuja kuachana ama mtakuja kukosana, alafu baadaye tunaweza kuona hizi vitu zinaonekana kwenye mitandao. This one thing ambayo it's not, sio kitu kizuri ama ina happen in society, and that's why that's one of the reason ambao tumekuwa hapa kwenye hii workshop ya leo. Yeah.
Maybe some of the things ambao maybe sahi as tuseme siku imeisha sahi, ni vitu gani ambavyo maybe umeokota tuseme ndani ya the whole day kufikia sasa maybe zimekuwa ziko kwa akili ama maybe huko nazo, lakini sasa zimekufungua macho kupitia hii training?
Yes. So mi kitu cha kwanza mwanzo nimejifunza mambo na TF GBV and kuhusiana kuwa it's bad, sio vizuri utumiaji mbaya wa kutumia internet. Unatumia internet vibaya it's a criminal offense. Ushaona? So that's one thing ambao nimelearn because mi niko kwenye mitandao na nimeona wanangu ambao wameanikwa pia na mademu zao pale nje, ama mademu zao wamekuwa wameanikwa na majamaa zao, ushaona? So hii ni kitu ambao nimelearn, it's bad, and it's a criminal offense na unaweza shikwa anytime, ushaona? Yeah, ndio.
Sasa Ohmslaw, unakaa nasema mimi naweza kuita mwanaharakati kimpango, kwa sababu nimekuona kwenye hizi events sana unashughulika sana, na nakumbuka kipindi cha nyuma pia ulikuwa na initiative yako ya Acha Gun Shika Mic, kitu kama maybe labda to add on that, maybe ni wito uko nao mbali na sanaa ama inakaaje?
As time moves, sisi pia tuna grow, tunakuwa wazima. Wakati kwa tunafanya hip hop, tunaandika tu ngoma za kihuni, tunaimba nyimbo za klabu, but sasa as time goes, hautaimba hizo nyimbo za club, hautaimba nyimbo za kihuni because right now una watoto ambao una raise. Pia you want them to grow in a very good way, ushaona? So pia mawazo yana change, ushaona? So me, as for me, nafanya hip hop right now, nafanya hip hop for countering violence and extremism through hip hop, rap music and poetry. So kuambia tu vijana kuwa crime doesn't pay. Ndio maana hiyo project yangu ya Acha Gun Shika Mic, the main vision is to see a peaceful and collaborative society free from juvenile gangs. And that's why saizi kwa hii mambo ya gender based violence, it was so important for me to come, because mafans wangu ndo wanapitia the same same shit ambayo tunaongelea. So I want to talk on behalf of the, as an artist, mimi kioo cha jamii. So I have to talk about hii mambo na gender based violence. Juzi nimeona, big shout out to Mike Sonko is a very good friend of mine, and huyo mtoto wake kuna kesi ambayo iko inaendelea right now, ime trend mpaka sasa, ushaona, and these are the things ambazo tunafaa tuziongelee. Wewe ni leader, wewe ni no, religious leader ama mtu yote mkubwa pale, hii ni kitu ambayo inatu affect sote, inatu touch sote. So it's very very good for mtu kama mimi, I'm playing my part as an artist kuongelea kuhusu mambo na GBV, at the same time vitu zote ambazo zina happen ambazo hazihitajiki pale kwenye community. That's what we are here for. Yeah, harakati zinasonga.
Sawa, wajua Ohmslaw ni msanii ambaye amekulia Kisauni. Najua kuna watu wengi ambao sasa hivi wana view Kisauni, ama walikuwa wana view Kisauni kama ni mtaa ambao ni visa visanga daily, na as we speak sasa kuna hii generation ambayo imekuja ya wasanii ambao pia wameshukia kutoka Kisauni, na akina MK, akina Mtalibani, wale wote ni wanao na watu ambao umekuwa nao.
Mwanzo naomba iongelee hii generation ya mle muziki ambao wanaofanya sasa hii.
What I can say, it's still entertainment, and ukiona vijana ambao wanaingia wanaimbia mambo na crime sana, and ukiangalia behind the scene they don't live that kind of life. It's like a movie. Umeenda kwenye Netflix, umetafuta movie ya crime, ushaona ile ni tayari iko scripted, but hao ambao wana act kwenye hiyo movie si ati hao wanafanya hao maisha, wanaishi hao maisha. So it's upon you to decide utasikiza music ama uta follow the message ambayo but pale it's and that's why it's so so important wakati video yako ikianza ama ikiisha, unasema maneno ambayo nimeyatumia kwenye ngoma ama vifaa ambavyo vimeonekana hapa kwenye ngoma is scripted, it's just for purely entertainment, and that's why it's so so important vitu kama zionekane, ushaona? Disclaimer. So venye nasema it's upon you to decide the music ama you follow the you know the content ambayo iko hapo. Yeah. Akili kichwani.
So watu ambao wanawaview kama wahuni wale unawaambiaje mzee?
Ambao
Wanaview wasanii kama wajua as we speak, yani kuna watu hata muziki wenyewe wanaona kama ni muziki wa kihuni, wana labda aje mambo na muziki yao iko design hii, una yani sijui wanaonaje vitu kama hizo.
yes, no.
Lakini wewe pia ni msanii ambaye ni mkubwa na umekulia pale pale na muziki ile ile, ni watu ambao nadhani ni watu ambao wamekulia kwa mikono yako, unaongelea kina Mtengwa au kina MKay64, ni watu ambao wamekulia mikono yako.
Yeah. Naam. Ndio.
Ningetamani kujua hiyo, yani mtazamo wako kwa watu wenye wanawaview wale vijana.
Unavyo mimi I can't say anything kwenye unavyo mtu. Get, but me what I can say to the artist, kama ni kitu na pay bills, endelea nayo, but pia kuwe na ile ethics, yani usigo extreme. Usigo extreme to in a point ambayo sasa watu yani ni kama imekuwa cult, yani lazima, yani ushaona mambo ya Shakahola, isiwe ni kitu sasa nao unaenda kwenye ground level unakata tu mapanga venye msanii amesema. Umeget hiyo ile ya msanii is just of purely entertainment. Ushaona? So but don't go sasa wewe usiende sasa kule kufanya mtu mabaya nini. No, it's not good. And utashtakiwa na utafungwa miaka mingi. Msanii atabaki ataendelea kuentertain, atazidi kupata pesa zake, but he's not living the same life ambayo anafanya. Yes, so mimi nasema if kwa msanii kama that's the content of the kind of content ambayo anafanya, then just do it, but in a usigo extreme, umeget? And pale uelezee pia venye nikwambia, elezea mafans wako kuwa this message ambayo nimeimba ama this hivyo vifaa pengine kuna mazuna kwa video, just for purely entertainment. Yes, si vitu real, for purely entertainment, just scripted, and this is entertainment. So me, I wish all the best my artists ambao but then Kisauni saizi ndo kitovu cha hip hop. Yeah. So mimi nasema big shout out to you, au sio? Na muendelee kuview maze, kuna funga file hapo.
Before nifike funga faili, wajua sasa okay, now that I have vijana naona ndo wanakuwa, unaona kama watu washakubali mtaani, wanapoanzisha beef kama mtu kama Mtalibanihalisi nasikia na beef na PDS, sijui vitu kama hizo, Unapoanzisha beef wewe kama mkongwe wa ile hip hop movement Kisauni, unawaambiaje ama maybe unawashauri nini?
Naam. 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 Cool, ama dogo bado sijameet nao, lakini nimesikiza some of the music and pia they are doing good on the street, yeah. And me that's growth. Nikiona wana grow, yani majina zao mpaka saizi tunazongelea kwa mablogs, that's growth. Me, you guys, me I wish you all the best bana. Endeleeni hivyo hivyo. Unajua ni cha kibifu inalipa kwa hip hop.
Beef inalipa kwa hip hop.
Kwa hip hop lawama, that's me. Yani hiyo tayari iko kwenye sekta ya hip hop. Kama ni beef, but lakini iwe ni beef ambayo inakuletea something. Ni beef ambayo kwenye maybe social media yako unapata views, ama ni beef ambayo itakuletea shows, ama ni and nataka hii beef kama ni beef iwe ni beef ambayo iko scripted, si beef ya kishamba, si ati beef ya kitu ya scripted, kitu ambayo ita bring something on the table. Yeah, hiyo beef ambayo italeta impact, ni beef ambayo itakuletea mashow, ni beef ambayo italeta hela, ni beef ambayo utakuwa endorsed. You know, yeah, yes sir.
Sawa, tumalize na funga faili. Funga faili ndio sasa ndo habari ya mjini na yani inapiga malaki kadhaa kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah. Yes sir.
List ndefu pale ndani, mko wengi sana.
Naam.
Lakini swali watu wanajiuliza nini? Kwa nini wewe na MK na Musa Kiamu hamkutokea kwa video?
Naam. Naam.
Nini, what happened?
So nijibu hapo peke yake.
Naomba jibu.
So nifunga file na imefanyika kwenye class. Wewe ukiwa skuli kuna time pia unakuwa absent. Ushaona? Sasa mimi nilikuwa nimefukuzwa skuli kwa sababu nilikuwa sina fees. Ndio maana sikuwa kwa ile class.
Alafu hao ma MC, ndio maana nilikuwa sikuwa present because ma MC wote ambao walikuwa pale wako gifted. And big shout out to all the Funga File MCs, hao ni wanangu wa bavuni, big shout out to Kalamoto, big shout out to Black Mtengwa, yani wote ambao wako pale, ushaona akina Musa Kiama, MK64 and all the MCs ambao wako pale, mpaka Regan Dandi, Simazee, Young Jita, au sio? Alafu tuko na Survivor, Dogo Survivor, big shout out to you na wanangu wote. And Funga File is doing good. Kama huja watch Funga File, nenda pale kwa YouTube channel ya Kala Moto Kiumbe. In fact, subscribe, like, share, comment, au sio? Hip hop is back again. Yeah, yes sir. And thank you so much Tizo Business. Wewe nakuona kila pale.
Wengine unajua chapatizo.
Tizo Business nani? Na wewe ni nani?
Mimi Tizo Media.
So kuna and all the time mpaka nimekusema Tizo Business.
Hiyo ni chapatizo.
Mama chapatizo aache hizo. Tizo Media, big shout out to you Tizo Media. Big shout out to Captain Nyota. Big shout out to all the bloggers ambao wanafanya poa, you guys mazee. Na wapatia deal kwa CNN very soon.
Au sio?
Ndio.
Inshallah.
Thank you so much, bro. I appreciate it. Yeah. Most definitely.
Wazi wazi. Gang gang.
Gang, gang.
Oe.